Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida mtazamaji, leo hii nimekuja nyumbani kwa Mama Leila mapema kabisa, nimekuja majira ya jioni, mpaka sasa hivi saa 1 hii ndio tumeanza kipindi rasmi, kwa sababu tulikuwa tuna wageni wawili watatu, lakini pia nilikuwa na vitu ambavyo nilikuwa nimeleta. Mtazamaji, kama unavyosikia kwa mbali hapa kuna mapishi fulani yanaendelea humu humu ndani. Nimenunua jiko la gesi ambalo liko complete kabisa, lina kila kitu, si ndio? Alafu pia nimenunua godoro kubwa kabisa inchi 8 la 5 kwa 6 zuri la kisasa ambalo niliona nilete huku baada ya kutumiwa pesa na mama yangu ambaye aliguswa na juzi jana nilimtaja nikasema mama alikuwa anasubiria pesa hiyo niweze kuwanunulia ndugu zangu godoro, basi mapema akawa amenitumia leo hii ili niweze kuwaletea ndugu zangu godoro pamoja na gesi nimewanunulia, na hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinawatesa sana. Watoto wamefurahi, wana amani tele kuona kwamba wamekaa katika mazingira ambayo sasa hivi wanajisikia amani. Amani ya kwanza ambayo naiona kwa watoto, nimekuta toka nimelileta wanacheza, wanafurahi, wanalala, wanajiachia, tofauti na mwanzo ilivyokuwepo. Lakini jambo linginewe, tulienda dukani kwa dada yangu anaitwa Mariamu. Ehe, na duka lake ndo hilo ambalo nalitazama hapo sasa hivi. Hilo duka bwana liko Tabata, Tabata Bima. Kwa hiyo nakushukuru sana dada yangu, dada Mariam, umehakikisha umewapa watoto nguo za kutosha. Kila mtoto amechukua nguo zaidi ya pea moja, wamechukua viatu zaidi ya pea moja, kuanzia mama na watoto wote mpaka mtoto wa Aisha pamoja na yeye wote, hujabagua hujaacha mtu, umehakikisha wote wamepata na kila kitu kimekaa kama kawaida kabisa. Nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Niko hapa na Mama Leila kama ambavyo namtazama, amependeza sana leo. Ukimwangalia haraka haraka unaweza usijui kama ni yeye, na kama shavu limeanza kutoka hivi hatujui imekwaje kwaje, siku mbili tatu tu ameshanawiri. Mambo
Poa.
mzima?
Ndio.
Mbona kinyonge tena?
Furaha ikizidi wakati mwingine unaweza ukawa na huzuni tena.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hapo ulipo una furaha, na ndio maana shavu limekutoka bwana.
Ndio.
Yeah? Hivi kwanza umejiona jinsi ilivyopendeza?
Ah, sijajiona.
Eh? Hebu jiangalie pale mbele kwenye kamera. Jitazame kwenye kamera ujione jinsi ambavyo umependeza. Unaona?
Ah, mimi sijioni, mimi naonwa. Kama umeniona nimependeza sawa, asante. Nashukuru.
Yaani umehakikisha ka makeup kamekaa vizuri. Hivi umefanya makeup au umefanya nini?
Ah, sijafanya makeup mimi.
Ulichokifanya nini usoni kwako? Unaona kama kuna rangi rangi fulani ya makeup hivi.
Mafuta tu. Mafuta tu nilipaka mafuta basi.
Yeah.
Mm.
Na mdomoni hiyo ni nini ulioweka?
Ah, mdomoni kawaida tu hiyo, mdomo uko vizuri. Nakula pipi, nilikuwa nakula pipi ya mtoto.
Umepaka nini hiyo? Serious?
Eh.
Mbona imekaa vizuri sana hiyo pipi?
Ah, ni kawaida tu hiyo. Kawaida yangu mimi ndivyo nilivyo.
Yeah. Hongera bana, umependeza sana, naona mwili una nani, sura ina nuru kabisa.
Ah,
Ni kweli umependeza tofauti na siku ya kwanza nilivyokukuta.
asante sana. Mm.
Vipi lakini kwa ujumla maisha, kwa ujumla wewe na familia yako ikoje?
Ah, kiujumla mimi maisha yangu sasa hivi na familia yangu, kwa kweli namshukuru Mungu sana. Naendelea vizuri, na watoto wangu pia wanaendelea vizuri.
Okay.
Nashukuru sana. Nakushukuru pia na wewe. Nashukuru sana.
Sawa. Jambo la kwanza ambalo nilikuwa natamani tuweze kulizungumzia ni kwa huyu ambaye ametupatia godoro hili hapa pamoja na jiko la gesi ambalo kwa sasa hivi ndo linapikiwa. Mwambie chochote. Anaitwa Dada Mariam.
Ah, kwa kweli kwa huyo mtu aliyejitolea kuninunulia godoro, yani sijui nimshukuru vipi yani.
Anaitwa Mariam.
Yani shukrani, yani nashindwa nimshukuru vipi.
Ujiangalia mbele.
Maana
Angalia mbele.
hata kusema nashindwa niseme vipi, kwa sababu yani sijui niseme na furaha, sijui yani na furaha mpaka inakuwa na huzuni.
Kwa nini?
Yani nashindwa nimshukuru vipi. Kwa kweli na nini ninachosema tu kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie. Maana sikuwahi kufikiri hata siku mara moja kwamba atakuja kwa kupata tena maisha kama haya. Yani kama godoro hivi mtoto wangu alale tena vizuri kama zamani ambapo baba yao alikuwepo. Kwa hiyo na furaha pia inaleta huzuni. Simuoni, simjui. Lakini kwa kweli kokote aliko mimi namshukuru sana. Yaani namshukuru mpaka sielewi nimshukuru vipi. Yaani mpaka sielewi tena nimshukuru vipi. Yaani inaniuma sana. Sana kweli.
Inakuuma sana.
Ndiyo inaniuma sana. Maana na kitambo kweli sipikia hata gesi na miezi kama 7 sasa.
Ah.
Napikia mkaa tu basi.
Okay.
Lakini leo hapa kwa mara nyingine tena kwa sababu yako wewe na yake yeye, leo napikia tena ya gesi, napika jiko zuri. Kwa kweli namshukuru sana sana sana. Yaani namshukuru mpaka hata sielewi nimshukuru vipi. Yaani shukrani ambazo zote kwa Mungu sisi zitafika kwa haraka kiasi gani, sijui niseme nini yani.
Okay. Sawa. Huyo ilikuwa ni wa godoro pamoja na gesi.
Ndio.
Ambaye yeye sio dada Mariam. Dada Mariam ni yule ambaye alitupatia nguo, tulienda Bima pale tukachukua nguo za kutosha. So nadhani kwa huyu ambaye ametupatia godoro pamoja na gesi tunamshukuru. Mimi mwenyewe nasema tu namshukuru, na nilivyoona amenitumia hela nikamwambia mama yangu nakushukuru sana sana sana. Ni mama mtu mzima, yani ameguswa akasema hapana, kwa nini nisimalize hili swala? Akaniambia tu Zahiri, chukua hii hela kafanya unachokijua. Mimi nikaona cha kwanza hapa nianze na godoro ili watoto walale vizuri. Cha pili niingie kwenye gesi kwa sababu mazingira ya gesi ndio changamoto zaidi. Siku zote nilikuwa nikija hapa ikifika saa 2 usiku, kama umetoka kuhangaika kwenye kazi ndogo ndogo, ukichelewa tu hapa watoto wanalala njaa kwa sababu kupata mkaa ni shida na kila kitu. Nikaona hapana, watoto ni wengi, kuna huyu mdogo, kuna wakati anaweza kataka hata uji wa usiku kwa usiku. Ndio maana nikasema ninunue jiko la gesi, na leo hii isingekuwa ili jiko la gesi ilikuwa tunalala njaa kwa sababu mkaa wanafunga mapema sana.
Ni kweli kabisa, kwa kweli umefanya vizuri sana. Yaani akili yako hata sijui nifananishe na nini. Kwa sababu watu wanakuangalia na kutizama, kweli wakusapoti sana. Maana unatumia akili nyingi, unatumia upeo mkubwa aliokujalia Mwenyezi Mungu, unatumia kiasi kikubwa cha pesa kusaidia watu kama mimi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli watu waendelee kukuangazia kama kioo cha jamii, wakusapoti sana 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 sana. Na malipo yake hata tukikupa nini yani haitoshi. Ila tuombe tu kwa Mwenyezi Mungu, yeye atakulipa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna cha kukulipa. Kweli nashukuru sana, umefanya vizuri sana.
Okay.
Mimi siwezi kuongea mengi sana, siwezi.
Umeona godoro kwa
Naweza nikaongea mpaka baadaye ya kufurahi kupatikana tena nikaanza kuzulisha tena machungu, tulishaanza kidogo angalau kuyasahau. Sipendi kuwafanya watu waone kila siku mimi nakuwa mtu wa kulia tu sana. Angalau nifurahi hata kile walichokitoa waone kinafanya kazi, waone nimekipokea. Nashukuru sana.
Sawa, jambo linginewe, si umeligusa lakini godoro na umelifeel, umeliona jinsi lilivyo.
Niliona.
Kitu OG hichi kina spring ndani.
Ndio ni zuri.
Hata kukunjika likunjiki.
Alikunjiki hili. Labda ulikunja wewe maana una nguvu, mimi siwezi. Yaani
Ili hata mimi mwenyewe tumeshindwa. Ili sio la kukunja kabisa. Ili jinsi lilivyo na spring zake tumeleta hivyo hivyo. Wewe uliona pale nilipofika nalo nje.
ndio.
Umelikuta liko vile vile. Yes. Sawa. Jambo la pili kuhusiana na dada yetu, dada Mariam mwenye duka lake Bima pale inaitwa Ashley. Unaweza ukasema chochote kitu.
Tulitoka hapa nyumbani tukaenda mpaka Tabata. Tabata pale kufika kweli ni kama surprise, maana nilikuwa sijui tunaelekea wapi. Walikuja kunichukua mpaka kaniambia kwamba Mama Laila, yeye nataka nichukue wajomba niwapeleke sehemu kuna surprise. Mimi nilikuwa sijui. Mimi tu nikakaa vile na nini kama vile pata mkumbo tu. Nenda kule na nini. Watoto walienjoy sana, ni katikati ya gari, so safarini walienjoy sana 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 sana. Mpaka kufika pale ndio nakuta na surprise hiyo kwamba ni hapa ni tumekuja kwa ajili ya kuwachukulia watoto nguo wajipime waone size zinazowatosha tuchukue. Kweli baada ya yaani siku kuchukua nguo baadaye nilibaki naangalia tu na macho yangu. Maana sikuamini, nikahisi kama wananidanganya. Maana nilikuwa naogopa naweza nikaishika nguo nikaambiwa utalipia. Kwa hiyo nilikuwa naogopa sana. Sana sana sana, lakini ujasiri ulionijazia kwamba hapana, hapo ni mama mmoja amejitolea kwa ajili ya watoto wako na wao wabadilishe mazingira. Kwa hiyo chagua unachokipenda. Yaani kitu ambacho sitakisahau katika maisha yangu ni kile kitendo cha kwamba chagua unachokipenda wewe. Kweli hadi kesho huyu mama sijui nitampa nini wala sijui nitamfanyia nini kitalingana na alichonifanyia yeye mimi. Yaani sijui nitampa nini, sielewi nitampa nini. Ile kokote aliko kama ananisikia, jamani tujifunze kupitia kwake. Ni mama mmoja ambaye ana roho nzuri sana, ana moyo safi. Yaani mtu hawezi kukuchukua tu, hakujui, hakutambui, akupeleke kwenye ofisi yake, kwenye mali yake, alafu akwambie chagua unachokitaka. Kwa kweli ana moyo mzuri. Yaani ana moyo mzuri sana. Mimi nitamshukuru mpaka kesho. Maana nishamshukuru kwenye moyo wangu na haitoshi. Sijui nimshukuru kiasi gani ili Mungu hata Mwenyezi Mungu apate kuiona. Yeye tunachomuombea Kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie pale alipotoa kwa ajili ya watoto wangu. Amzidishie mali yake izidi kukua na kuchanua. Na watu wengine wapatikane wenye mioyo kama ya kwake. Hilo tu kwa kweli, anaponisikia namshukuru sana kwa niaba yako wewe na watoto wangu, namshukuru sana.
Sawa, hem niambie ni vitu gani na vitu gani ambavyo wewe ulifanikiwa kuvichukua pale?
Pale tulichukua vitu vingi sana mpaka vingine nasahau jamani. Yaani ni vitu vingi ambavyo mpaka yani sielewi. Ni vitu vyenye thamani ya pesa nyingi sana. Tulichukua viatu kama pea 18 viatu. Tulichukua nguo hata zingine hazina idadi. Yaani hata nikihesabu sikumbuki. Tulichukua mapochi ya kutembelea kama wanawake, akanijibu, wewe sio mwanamke sasa hizi, wewe ni dada, yani wewe ulishazaa lakini wewe bado mdogo, bado una haja ya kuishi maisha ya mazingira kama mwanamke msafi. Unaona, yani mpaka nikajidharau kwa kweli.
Ndio maana leo umependeza sana.
Ni ndio. Chagua pochi pale wewe upendeze, mimi nataka upendeze. Mimi sipendi kuona unalialia, sio vizuri. Maana wewe ni mwanamke kama sisi. Kwa hiyo upendeza, huo wakati ushapita, sasa hivi upendeze. Kweli nilijiona kama vile sitakataka. Maana ni mtu bado, kumbe kuna watu bado wanatamani nipendeze. Kumbe mkoa wangu watu hawaridhishi. Kwa hiyo nikajifunza hata nioge vizuri kidogo angalau ni na sabuni. Maana nilipewa hadi sabuni pale, nikapewa mafuta kupaka.
Nakupa mafuta karibia 10 na ngapi yani?
Yaani mafuta 10, yani mengi sana, rosheni za gharama sana. Yaani za gharama sana.
Na vitu vyake ni original kutoka UK kabisa.
Vitu vyake vinatoka mbali, si Uingereza, si Marekani, si ni wapi. Kwa kweli ni mama. Kweli mama yangu ubarikiwe. Sio chini ya thamani zaidi ya yani karibia 800,000 inafika. Vitu vile. Siwezi kuonesha kwa sababu imetokea ghafla, umekuja mpaka tuchambue, lakini ni vitu vyenye thamani sana. Yaani mpaka nimetoka asubuhi nilikuwa nasikiliza mgeni, nikavaa kiatu kile open nini, watu wameniambia wanaangalia hicho baya. Mwanamke huyu juzi tu alikuwa mbaya, mchafu chafu, lakini leo anapendeza hivi. Yue. Unaona, yani kwa kweli mama yangu ubarikiwe, ubarikiwe sana. Yaani sina cha kukupatia ila nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie mara 100, mara 1000.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia, hili duka linaitwa Ashley This and That. Liko pale Tabata Bima, karibu na jengo la Mwigo Empire. Hili duka limeandikwa, ukipita tu pale utaliona limeandikwa Ashley, si ndio? This and That, alafu shop till you drop. Alafu wameweka na namba zao za simu ambazo ndio sehemu ambapo wanafanyia biashara yao, na hizo namba zao ukizicheki hata hapo kwenye hiyo video ambayo unaitazama utaziona. Ni duka moja poa sana, vitu vyake ni original na tena ni vinatokea UK. Vitu vyake viko na quality kubwa, yani wanauza hadi vitu vya madesigner na nini, viko pale pale na watu wanakuja kununua. Unakuta miwani nzuri za kisasa, miwani zile za madesigner wakubwa na nini, vitu kama Prada na nini unavikuta pale. Unakuta miwani moja inauzwa 200,000, 300,000, vitu kama hivyo. Kama unapenda kupendeza, unapenda kuvaa vizuri, unapenda kupata vitu vikali, basi unaweza ukaenda kwenye duka la dada yetu Ashley This and That, shop till you drop. Sasa tunaenda upande wa pili. Leo hii tulikuwa tumeplani kwenda kuwapeleka watoto wakachezee chezee maji. Nadhani hii tutaifanya kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia. Sawa eh?
Inshallah.
Sawa, turudi upande mwingineo. Watu wanazidi kukucheki, wanazidi kusupport, wanazidi kutuma michango.
Ndio wanatuma mchango, pia wananisalimia sana, wananijulia hali kwa ukaribu, naendelea vipi na watoto mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ya watu kama wawili walikuja hapa wanisalimia, kwa kweli nashukuru sana. Mwingine alikuja akaniachia 50,000, akaniambia nunua tu chakula. Mwingine alikuja pia akaniachia 30,000, akaniambia nunua tu chakula. Kwa kweli nashukuru, siwajui kwa majina, kwa hiyo mpaka sasa hizi sifuata majina yao, sikuuliza kwa furaha nilikuwa nayo, nikasahau mpaka kuuliza unaitwa nani. Unaona mpaka anaondoka yeye, namba zao za simu ninazo. Kutoka mwingine anatoka sijui wapi kule, sijui Mkuranga, mwingine anatoka sijui Mbezi, yani ni mbali sana. Kuacha kazi zake tukuja kukufuata wewe, kuna uko naye. Kwa kweli nimefurahi sana. Kokote uliko kama unanisikia, kwa kweli shukrani zangu za dhati naziweka mbele ya watu. Kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Wapatikane watu kama hao pia wenye mioyo kama hiyo ya kujitolea kuwasaidia watu ambao wenye uhitaji kama mimi, na wengine wapo wengi tu.
Sawa. Nilivyofika hapa, wewe ulikuwa umetoka na ulivyorudi ukaniambia kama kawaida hauachi fursa, unaenda kufanya vikazi vidogo vidogo hapa ili mradi maisha yaendelee. Mimi naamini wewe una kitu kikubwa sana na watu wanakupenda kwa sababu ni mtu ambaye haujakaa kwa ajili ya kusubiria uletewe. Hiyo ina maana gani kwenye maisha yako?
Hiyo ina maana kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu jambo la kwanza, hizi nachangiwa hapa ni pesa nyingi kwa mimi, kwa sababu nilikuwa sina maisha ya kusema kwamba hata 2000, nilikuwa ni mpaka nifanye kazi sana. Yaani nifanye kazi sana ndio nipate 2000 hiyo. Lakini sasa hivi nimekaa tu kuchaji simu, umeme wenyewe bure umejaza wewe. Kwa hiyo nachaji simu, simu zinaingia. Dada hongera, pole, 2000 hiyo chukua. Dada pole sana, watoto wanaleta sukari, inachukua hiyo. Kwa hiyo sitoli jasho mimi. Unaelewa? Ni pesa ambayo sitoli jasho. Na hesabu kama vile ni hisani kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo mimi sio mlemavu, mimi sio kilema, mimi ni mama tena mwenye miaka 29, ni bado binti sana, bado kabisa. Nina nguvu zangu, ninaweza nikafanya kazi zangu, nikaingiza chochote. Unaelewa? Kwa hiyo napenda sana pesa yangu binafsi. Napenda sana, napenda kufanya kazi kwa sababu kwanza najiamini na ninaamini kwamba ninaweza. Na ndio maana niliomba kwamba kama nitapata fursa, mtani support nikapata fursa, basi nitafanya kazi kwa bidii sana. Kwa sababu napenda kufanya kazi. Kazi zangu kama zifuatazo. Yaani ni kama nikizipata waga mara moja moja, najua kusuka kidogo, at least nikimsuka mtu vizuri anapendeza, anarudi tena. Kwa mara ile umemsuka vizuri, watu wamenisifia. Kwa hiyo inabidi tena unisuke tena mara nyingine pia, mara ya pili. Kwa hata vile ulivyotoka ulivyokuja ukuta sipo, nikaenda kusuka Mwishiba kule. Nikaenda kusuka dada mmoja, ni dada mmoja ni nesi. Ni nesi kule Mombasa pale Fidiforce. Yule dada ni nesi. Kwa hiyo anapenda sana nimsuke. Tena nywele zenyewe za mkono. Nikimsuka yeye namsuka nywele 3000, 5000, nywele za mkono tu. Sio kimarasta wala nini, nywele za mkono tu. Anapenda sana. Anapenda niwe mkono nini, nywele zangu zitashika vizuri sana. Anisuka vizuri mpaka anapendeza. Kwa hiyo ukinifunza yaani ni fursa ndio sina. Lakini nikipata fursa, nikipata sehemu, nikipata nyanja, kwa nitafanya vitu vikubwa sana kwa sababu napenda kutafuta pesa zangu mwenyewe, sio za kupewa pewa na watu.
Ehe, kwa hiyo cha kwanza wewe ni mzoefu, mjuzi kwenye upande wa kusuka. Cha pili?
Cha pili, mimi na vipaji vingi sana mimi. Yaani na vipaji vingi, mimi najua kupika sana. Yaani kiasi kwamba nikikaa hapo saizi hujabahatika kukuta nimepika chakula, hujabahatika kwa sababu ya mazingira na nani, kulingana na mambo tulivyo saizi tunakuwa na tuko busy busy. Lakini natamani siku moja nije nipike chakula changu mimi. Sipiki chakula kizuri sana, napika chakula cha bei nafuu tu kidogo, lakini nitapika vizuri, nihakikishe umekionja chakula hicho, umewaambia watazamaji kwamba huyu dada ni kweli anajua kupika. Umeelewa? Sasa imaanishi kwamba nataka kummea, hapana. Nataka tu uonje chakula changu ili uniamini kwamba kweli Mama Laila anajua kupika. Kana kwamba naweza nikapata mtu, dada nimekupenda na nini, nina hoteli yangu kubwa au nini, njoo unisimamie, nitafanya vizuri sana. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi zangu kwa wakati, alafu ninajiamini kwamba ninafanya kitu kizuri. Sio kwa kusema, ninafanya kitu kizuri. Ili uamini kizuri, nitapika uonje chakula changu. Kwa najua kupika.
Sawa.
Alafu la tatu pia mimi ni fundi cherehani. Umeelewa?
Hiyo kitu naifahamu.
Ndio. Hiyo nilikuwa nimevaa nguo pale, umeiona kama vile umeiona. Hicho kitambaa nimeletewa na mdau tu hapa nyumbani kwangu. Kaleta kitambaa, vitambaa viwili, changu pamoja cha mdogo wangu. Akatamani kwamba hiyo nguo nishone, niivae leo, anione. Kaletea wanja, kaletea lipstick, kaletea vitu vingi tu hapa.
Lini hiyo?
Leo hii asubuhi. Naona kaniambia mimi natamani hii nguo uivae leo hii hii. Akaniachia kitambaa kile pamoja na ile mashono. Lakini kwa kuwa mimi najua kushona, nikaenda kwa fundi cherehani pale, nikampa buku tu. Buku tu peke yake. Badala ya kushona 10,000, mimi nikampa buku.
1000.
9,000 yote nikaweka pembeni, nikakaa kushona mwenyewe. Na ndio nilikuta ile nguo nimevaa, na leo nilikuta naye ndiye alikuwa ameleta hicho kitambaa.
Oya, nguo kali hiyo ulivyoishona, mimi sikujua, mimi nikajiuliza hii nguo ndo kule kule ulichukulia kule kwenye vitu vya UK.
Hapana.
Wewe umeshona mwenyewe?
Nishona mwenyewe.
Umeshona pea moja mbili?
Nimeshona pea moja, pea mbili, yangu ni pamoja na mdogo wangu.
Hiyo aloivaa ama?
Alofaa hajavaa, yeye hajavaa. Maana Yesu unajua ni yeye ni mpole sana, hawezi kutoka yeye, mimi mzururaji. Kwa hiyo nikapendeza kwanza, nikatoka kidogo, akaniona aliniletea, akasema nimependeza sana. Yaani ni kwa kweli ile kusema umependeza sana, mimi sikucheka nikaanza kulia.
Acha tena.
Ndio nikalia.
Kwa nini?
Mara ya mwisho kwa umependeza alikuwa Baba Leila mwezi mwaka jana, mwezi wa 12, 11.
Kabla hajafariki.
Ni kama hajafariki ndio alikuwa umependeza kwa mara ya mwisho. Ndio.
Kwa hiyo mara ya mwisho alikwambia Baba Leila.
Eh, kwa umependeza sana.
Toka hapo mpaka leo hii hujawahi kuambiwa.
Hapana.
Na umemisi sana kuambiwa umependeza.
Eh, ndio hivyo leo basi kaniambia nimependeza. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nimsindikize sindikize hata paka nini hivyo basi. Ah, lakini tena barabara ni mtu sema wewe umependeza sana. Yaani hadi watu walikuwa wananijua wananishangaa. Eh, umependeza sana sana, nishangaa mimi nilikuwa nimeona niko kawaida sana. Unaona, lakini kumbe nimependeza mimi sijui.
Leo umependeza.
Ah, asante.
Mwenyewe nilivyokuona kwa mbali unakuja na ule mwendo wako. Jamani, katika vitu labda nataka niwape exclusive. Huyu Mama Leila ana mwendo wa peke yake. Yaani ukija kubahatika ukamuona akipita, lazima utageuka umtazame anavyotembea. Lazima utageuka umtazame jinsi anavyotembea. Yaani kama kuna gari na pikipiki zinafatana alafu huyo akipita, na uhakika magari lazima yagongane. Yaani iko hivyo, lazima yagongane. Na nilimuuliza huu mwendo una maana gani? Akasema kwamba huu mwendo ndio umesababisha mimi nimezaa watoto watano katika umri mdogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume alikuwa na wivu, alikuwa anaona mke wangu huyu akikaa hivi bila kuzaa watoto, huyu nikimwachia hata miaka miwili watu wanaweza wakaja wakambeba. Kwa hiyo alichokifanya alikuwa anamzalisha kila baada ya muda, basi maisha yanaendelea. Na bahati nzuri walikuwa wanakubaliana tu kwamba okay, tupate watoto, tupate watoto. Kwa hiyo jamaa alikuwa anaona kama vile okay, nikimwacha hata mke wangu apumzike miaka mitatu, kwa jinsi alivyo hivi na anavyotembea huko akipita barabarani watu watamsumbua sana. Naongopa? Naongopa siongopi?
Eh, ni kweli. Ni kweli, kwa kweli hayo maisha pia kwangu yalikuwa changamoto sana. Kwa sababu ilikuwa inaninyima uhuru. Ilikuwa inaninyima uhuru, ni kama vile mfungwa. Yaani unaweza ukakaa kwa mfano hivi ilikuwa ni dereva yeye. Akipata safari, mama yetu twende uti.
Lazima muende wote.
Eh, twende Yaani eti nyumbani twende.
Alikuwa akuachi nyumbani.
Yaani mimi hata kujua kupika nilikuwa sijui kupika. Yaani mimi za mtoto wa kwanza sijui kupika. Za mtoto wa pili sijui kupika. Mtoto wa tatu, karibu mtoto wa nne, mimi ndo nikaanza kujua kupika. Nilikuwa sijui kupika. Yaani kaa muda kukaa nyumbani kama mama, kuosha vyombo sijui nini nini, muda nilikuwa sina. Unaona? Yaani muda wote ni kuzurura tu. Ni gari, twende twende hivi, twende hivi. Basi unaweza bahati, kuna siku moja sitaisahau hiyo siku. Alikuwa anaenda Mwanza kufuata spare. Akaniambia jiandae kesho naenda Mwanza. Sawa, nikajiandaa. Kuna gauni yangu moja hivi, bahati mbaya umekuta picha zimechanika. Hapa hapa mvua ilinyesha kubwa sana. Maji kaingia ndani, kwa hiyo vitu viloana vikaribika vitu vingi sana. Na picha zangu pia ziliharibikia humo. Basi ungeniona sura yangu jinsi ilivyokuwa kitambo. Sasa yule bwana akaniambia upendeze, umeelewa? Haya, na mimi nikapendeza. Nilikuwa nanyonyesha mtoto wangu wangapi? Wanne. Nanyonyesha. Ah, watatu. Nikapendeza sana. Maana nilivaa gauni nyekundu. Hiyo gauni nilishona mwenyewe. Na kilemba changu safi cha mng'ao chekundu nikakifunga mwenyewe. Nikajifanyia scrub mwenyewe, makeup mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Basi tukapanda basi tunaenda Mwanza kufuata spare. Sasa kule kwenye basi ndani kuna jamaa mmoja alikuwa ananiangalia sana, ananiangalia sana. Yule jamaa ananiangalia. Baba Leila anaangalia, anamwangalia, ananiangalia mimi. Sasa mimi kinashindwa kuelewa huyu jamaa ananiangalia mbona kama anakaa ananijua. Basi akaniuliza huyu jamaa unamjua? Nikamwambia mimi simfahamu. Haumfahamu kivipi mtu anakuangalia hivyo? Ni hawala yako huyu. Ni sasa mimi basi hili tuipata mimi na wewe hapa, huyo hawala nilimtolea wapi? Unajua ilivyokuwa? Kama unafahamu sehemu nyingi wa Ramadi. Gari lilipofika pale, Baba Leila akaniambia tushuke. Tushuke tupande gari nyingine. Siwezi kupanda gari mtu anakuangalia hivyo, siwezi. Nakosa amani mimi. Nikamwambia mbona hii akili yako sio nzuri. Yaani umelipa basi pesa hapa, twende Mwanza. Hela nyingi 25,000. Sasa hivi tushuke tupande basi nyingine. Eti kwa sababu tunaangalia. Akasema sasa mimi niko tayari kutoa hela zote hata mfukoni zikaisha. Lakini ili nikae na amani mimi. Na kwa taarifa yako mwezi ujao utazaa tena. Kwa sababu mjinga wewe. Unaona? Nikaona maisha magumu sema kweli. Basi ile ilikuwa nzuri, nilipenda na nini. Yaani nilikuwa nimekaa kwa uhuru na nimejiachia vizuri. Lakini nikalazimika nishuke kwa ajili tu yeye apendi mimi niangaliwe na watu. Basi tulishuka kupanda basi nyingine. Lakini kwa ubaya zaidi sasa tulopanda ile ndio nikawa naangaliwa mara nyingi nyingi. Unaona? Kwa hiyo tulifika Mwanza amechukia, yani kitu anaangalia upande wake. Basi tu yani mimi naangaliwa na watu. Elewa. Mimi ni mcheshi.
Mimi ni mchangamfu. Kwa hiyo niko hivyo yani. Elewa, niko hivyo. Watu
Kwa hiyo hata ukiwa na mume wako unaongeongea na watu wengine?
Nikiwa siwezi.
Lakini pia hata usipokuwa naye uongee na watu wengine.
Ah.
Okay. So unadhani ni kwa sababu gani watu walikuwa wanakuangalia sana?
Kwa sababu alipokuwepo yeye nilikuwa naishi vizuri, nilikuwa naishi vizuri, yaani nije unanitunza kifupi labda. Alafu unajua mimi najipenda sana. Umeelewa, najipenda sana. Sio niko hivi kwa sababu sina hela. Umeelewa, lakini alipokuwepo yeye nilikuwa najipenda sana. Yaani nilikuwa yani mimi mwenyewe designer naiweza mwenyewe, yani najidesign vizuri nini, ndavaa hereni zangu safi, bangili zangu nzuri nini, gauni zangu safi. Nikitoka tu barabarani nje tu pale kwenu kwangu, wanawake wenzangu wanasema eh, hey, si umevaa vizuri, umependeza, yani hii si yani unajipenda yani. Kwa hiyo kitu baba ilikuwa inamkera, inamkera sana.
Hapendi upendeze?
Eh, yani inamkera. Kuna siku moja yeye kunipaka masizi usoni. Alinipaka masizi, eh.
Alikwambia? Alikupaka masizi?
Ndio.
Kwa sababu gani sasa?
Alikuta sipo, alikuta nataka kutoka. Nimealikwa kwenye harusi. Sasa unajua harusi tena za mjini natakiwa upendeze na nini. Kwa hiyo nikapendeza, alafu nikamwacha mtoto. Yeye alimwagia masizi ya moto usoni.
Hivi.
Masizi kabisa ili nisiende kwenye harusi. Kafunga na mlango na kufuli kabisa nisiende kwenye harusi.
Okay.
Eti tu kwa sababu huko wanaume wataenda kuniona na nini. Kwa hiyo maisha hayo yalikuwa ni mateso kwangu sana. Yaani nakosa kuwa free, kuwa huru. Hata kama nina kipaji fulani nashindwa kukiachia, kukitoa kwa watu kwa sababu niko chini ya ulinzi. Ni maisha magumu sana jamani. Hata naomba, yani inaweza nikwambia watu wengine kwamba hata kama una mkeo ana design, unajua hivi vitu kwanza ni kipaji na damu ya mtu na nyota ya mtu pia. Anapendwa sana na watu. Hebu usimbane sana, mwachie uhuru.
Yaani mtu huo unapendwa na watu asikubali?
Eh, unapendwa na watu ndio.
Yaani inakuwaje? Wewe kuna mwanaume wewe unaweza kukubali. Mimi mwenyewe binafsi niko upande wa Baba Nuru. Yaani niko upande wa Baba Leila.
Upande wa?
Eh.
Sasa wewe ndio ule mchoyo mafanikio.
Na uhakika tena wanaume wenzangu wako upande huo huo, kwa sababu hakuna mwanaume yeyote atakubali mwanamke wake apendwe eti kwa sababu watu wengi wanampenda basi ni aruhusu kwamba mke wangu kuwa huru, watu wanakupenda sana. Haiwezekani.
Sasa jamani, kama Mungu aniumba hivyo, mimi sijiumba mwenyewe.
Kwanza hujanijibu, nini ambacho kinafanya watu wanakutazama sana?
Mimi sielewi. Yaani mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa.
Au ni huo mwendo?
Ni alamu mwendo wangu, yani natembea sielewi, na nikitembea naanza naambiwa natembea ki superstar. Sasa mimi wapi superstar? Mimi mtoto wa kijijini, superstar wapi na wapi? Mtoto wa kijijini juzi tu, nimekuja mjini jana. Superstar wapi na wapi? Yaani unatembeaje? Yaani mtu anaweza kusema hivi Maria unatembeaje yani? Unatembea vizuri. Sasa unajua unatembea vizuri, unatembeaje? Yani si utembeaje vibaya ili nitembee tu unatembea vibaya, sielewi. Labda kama natembea vibaya pia mniambie natembea vibaya. Lakini mimi sielewi, mimi naona kama natembea ni sijui nitembeaje. Mimi nashindwa kuelewa natembeaje. Unajua kuna mtu mmoja siku alikuja nyumbani kwangu hapa, ananiambia nataka awe kama mimi.
Alikwambia mtu?
Ehe, nataka awe kama mimi.
Alijua labda kuna vitu unatumia ili uwe hivyo.
Labda hivyo yani nataka
Au alijua labda unajifanyisha.
Labda najifanyisha na nini. Na sasa yeye amezaa mtoto mmoja, mimi nizaa watoto watano. Lakini sasa yeye ndio hivyo anatembea tembea yake na mimi pia natembea tembea yangu alonipa Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi ni mwendo wangu yani jinsi nilivyo.
Unatamani siku moja tuje tuonyeshe watu the way unavyotembea?
Natamani, naona aibu sana, naona aibu sana.
Eti eh?
Ndio, naona aibu kweli. Itokee niangalie basi.
Sawa. Okay. Sawa, kiuhalisia hivyo ndivyo ambavyo maisha yake yako hivyo. Mama Leila mwendo wake nadhani ndio unafanya watu wengi sana, hata mume wake alikuwa na wivu sana juu yake yeye. Anatembea vizuri, yani hata akipiga hatua mbili tu, yani unamuona tofauti wake yeye na watu wengine. That's why amepata watoto wengi sana, na tumeamua kulizungumzia hivi sio kwa sababu ya kuwafanyia kuwatengenezea matamanio, no, ili kwa sababu hiyo hali yake aliyokuwa nayo ndio chanzo cha hawa watoto wake aliokuwa nao. Yani baba alichokuwa anafanya ni kuhakikisha mwanamke hapumziki, si ndio? Hapumziki, inabidi aendelee kulea ili awepo nyumbani, asipate hata muda wa kujiachia kuwa free, kwa sababu tu ya jinsi alivyo, jinsi anavyotembea, jinsi alivyoumbwa na kila kitu. Tuambie, nataka utuambie una miss kitu gani hasa kutoka kwa mume wako? Vitu vizuri ambavyo vinakufanya ukivikumbuka hata machozi yanakutoka ni vitu gani?
Kwa kweli ukiongea hilo swala unanikumbusha mbali sana. Unajua nitarudi nyuma kule kule ambako nilianzia ukawa unanicheka. Mimi narudi kwa sababu na pathamini na pia napapenda, napajali sana. Iko hivi. Baba Leila namkumbuka vitu vingi sana. Unajua unaweza ukaishi na mwanaume, unaweza ukaishi na mtu. Yaani Sijui nikwambie vipi. Ni mtu ambaye yani toka ameondoka hata watu tu baki naishi nao. Yani mimi naishi na nini, naweza nikaishi. Yani mtu anaweza kaniambia barabarani, nasikia hivi na shida zangu hivi, nakupenda sijui nini. Unaona? Lakini nikamwangalia nikamuona kama vile sijui vipi. Ni kwa sababu Baba Leila alikuwa ananijali sana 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 sana. Alikuwa pendi nijisikie vibaya. Alikuwa pendi nijisikie vibaya. Alikuwa tayari hata nidanganye ili tu mimi nifurahi. Hata nidanganye, yani mimi kwa mimi ananidanganya. Na kifupi kudanganya sio vizuri. Lakini ananidanganye lakini ili mimi nijisikie vizuri. Unaona, alikuwa ananijali sana. Yaani ananijali, mtu ambaye anafanya vitu kwa wakati. Usifanye hivi anaacha. Usirudi hivi anafanya. Najisikia hiki anateki. Yaani anakuwa na maisha sio maisha makubwa, alikuwa na maisha kawaida tu ya wastani. Lakini alikuwa anafanya vitu vyake kwa wakati. Mimi nataka hiki napata. Hata kama sio kipesa, yani nataka kitu fulani napata. Mimi kama mwanamke nilikuwa najisikia amani sana, najisikia faraja. Alafu alikuwa ni mcheshi, mchangamfu kwangu. Baba Leila aliwahi kufikia sehemu akawa ananipikia chakula mimi, ananipikia. Anakaa jikoni anawasha jiko magesi hivyo anapika, anaweka vitunguu nini na watoto wake ana watu nini. Mimi nimelala ndani. Nimelala.
Kwa sababu gani ilikuwa?
Basi tu nimelala.
Wala ulikuwa hauumwi wala chochote.
Siumwi yani kwamba naumwa, nimelala, ananiambia pumzika nikapike. Yaani mimi namtuma akapike. Kanipikie. Unaona?
Ndio maana unasema hautakuja kupata mwanaume wa hivyo.
Sitakaa nikapata mwanaume wa hivyo milele daima. Alafu baba yake alikuwa ananijua kwamba hapa nimekaa vipi, hapa ni vipi, hapa ni vipi. Yaani ni mtu ambaye alikuwa ananitambua, ananijua, ananifahamu, ananitambua ni jinsi hisia zangu zilivyo yani. Mama ile amekasirika nataka hiki. Mama ile, yani mama ile bwana fulani nimfanyie hivi.
Sasa Mama Leila, tuachie hapo.
Yaani hivyo yani.
Kakuchukua na miaka 16 mpaka miaka 28. Unategemea mtu asikujue? Anakujua utoto wako na utu uzima wako.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa ukichukia anajua huyu anataka kitu fulani.
Hivyo yani, hivyo yani. Alikuwa ni mchangamfu sana. Yaani kama vile wewe hivyo mchangamfu, mchangamfu sana. Yaani hata kama una hasira unaweza hasira zinaisha zenyewe tu. Zinakuisha. Kwa sababu ya jinsi ilivyo yani. Elewa. Alafu ile ni yani hiyo inatokana na kwamba ni mtu namna ulivyomchukulia, namna mtoka mmekutana mahusiano, mlitengeneza mahusiano kwa msingi gani? Yani ile misingi huru ile, mahusiano huru ndio inakuwaga hivyo hapo. Ni mahusiano ya damu, inaitwa mahusiano ya damu, mahusiano ya moyo, mahusiano ya nyama.
So hivyo ndo vitu ambavyo unamkumbuka sana.
Namkumbuka sana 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 sana.
Utani wake mkubwa ulikuwa ni wawaje? Utani wake mkubwa ulikuwa ni wawaje?
Utani wake. Utani mkubwa ulikuwa yani utani kwa mwingi, sio mmoja wala miwili, mingi sana.
Ambaye
Atakuta yani hata sijui nikwambie hilo fanya nilie bure yani siwezi. Yaani kwa kweli hiyo hata sijui nikwambie nini. Yaani ndio nikumbusha mbali unafukua makaburi. Unafukua makaburi kabisa.
Nisamehe tu. Watu wanataka kujua kwa sababu Mama Leila unajua ulisema hivi, yani mimi hizi hela ninavyoziona vyote hivi, yani ningekuwa na uwezo wa kumrudisha mume wangu hata ningefanya juu chini niombe watu wanichangie nimrudishe. Tukaona huyu Mama Leila atakuwa bado ana uchungu na mume wake. Na ndio maana leo nikasema at least tujue vitu gani hasa ambavyo umevimisi kiwango cha kukufanya utamani hata ungekuwa na uwezo wa kumrudisha mume wako ungemrudisha. Na kufikia tu hata kusema bora hata wazazi wako wangekufa abakie mume wako.
Iko hivi, Baba Leila alikuwa na tabia moja, tabia ya kwanza. Anaweza ukawa umekaa ndani umekasirika, akachukua kitambaa chako kilemba akajifunga kichwani, akajifunga ushungi, kakabana na pini kabisa.
Ili mradi akipita mbele tu unacheka mwenyewe
Unaona, yani afu anakosa anakaa hapo kitandani, kashajifunga pini ushungi nini. Unaona? Haya, anamaliza anachukua nani sendo zangu, anaweka mguuni. Sasa yeye si mguu mkubwa, ana barabara 22, mimi mguu mdogo. Anakuza ananing'iniza mguu hivi, anakwambia mguu wa chura huo. Mguu wa chura, yani vituko vituko tu basi, yani vituko full vituko. Basi sometimes unakuta analeta dela, anachukua dela lako anavaa, anapigilia. Anaanza kutembea kwambia mwanamke yani.
kukufurahisha tu.
Yani basi tu ili nifurahi. Kwa kweli nilikuwa napata faraja sana. Nilikuwa nafurahi sana sana. Yani sana tu. Unaona sana kwa kweli. Mambo mengi sana na yani nayakumbuka mambo mengi, mambo mengi sana. Sana kwa kweli. Sana.
Na vingineo vipi sasa vya kufurahisha na si tucheke tumkumbuke?
Ni vitu vingi kwa kweli ila Ni vitu vingi sana sana.
Tugusie gusie unavyovikumbuka boss.
Kitu kingine, mimi huwa napenda ubwabwa wa kawaida sana.
Okay. Kwa kawaida sana ndo huko.
Lakini yeye alikuwa anapenda chakula, yani alikuwa anapenda wali wa nazi. Mimi wali wa nazi ulikuwa unanishinda kwa sababu yani ni mafuta yale kwa yanakuwa makali puani. Sasa alikuwa ukimkera atapika wali wa nazi huo, yani wali wa nazi anakupikia, alafu anaweka chumbani, anaweka kisufuria chumbani kule. Anakufungia na mlango nje sasa, usikie harufu mpaka ukomeni. Ukiwa anacheka kwa watoto wake, anacheka kweli kweli. Anacheka sana, anakuwa na yeye unakasirika, yeye anacheka, anafurahi. Anasema kama unaweza kufa sasa. Ilibidi tumsamehe yeye ishi ili akufungulie mlango ili maisha iendelee. Unaona, unaweza ukaamka ukapika. Kwa mfano samaki, kulikuwa tuna samaki wengi sana. Ukanunua samaki wengi kwa wakaanga, alafu kwa hifadhi. Yeye atabaki anaangalia mpira usiku. Wewe unaamka kusinzia, kusinzia, anaangalia mpira. Unaona eh? Sasa maana mimi kwa tabia moja ni kwangu ilikuwa ndimu hazikosi, ndimu pilipili hazikosi. Kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana ndimu pilipili. Kwa hiyo nilikuwa nazingatia sana ili akila asijisikie vibaya. Sasa
Huyo jamaa alikuwa kama mimi. Mimi bila pilipili na ndimu sili.
ndimu na pilipili.
Alikuwa anajisikia nini? Anajisikia kichefuchefu kama
Ni sio kujisikia kichefuchefu. Yaani kule nilikuwa napenda sana samaki. Samaki wakavu au wabichi. Kwa hiyo bila yani ile ule kuongeza ladha yani ndimu kidogo.
kama huyo ni mimi kabisa. Pacha yangu.
Wanapenda. Basi sasa utakuta anafanya hivi. Wewe umetengeneza zile mboga, umezipigia hesabu kwamba hii mboga kesho siendi sokoni, hii mboga itanisaidia kesho. Unaona? Ukienda tu kusinzia, yeye ataingia kule anamtuma Laila kabisa. Mwanangu nenda kaite zile samaki. Mama anatoka kama mama yako. Na ndimu na sopa zote na pilipili. Unaona unasema baba hao hivi mpira unakashinda nani? Vigelegele tu mpira uko nini? Kumbe samaki zinaliwa, zinatafuna samaki zangu zatafunwa.
Maana yake anakuwa anaangalia na nyinyi.
Yaani
Okay.
unaona? Atafuna samaki zile mpaka zote wanagawana na watoto wake. Asubuhi na kwa kwanza kuamka mimi. Nikiamka asubuhi nakutana na lile bakuli la samaki zote zimeisha. Ni mifupa tu na mandimu basi na pilipili. Unaona?
Oh.
Ukimuuliza, nani kafanya hivi? Baba. Baba kala zile samaki zote kala yeye. Ukimuuliza yeye, sijala peke yangu, nimekula na kina Leila.
Ah.
Kwa hiyo kama unaweza kunipiga nipige mimi, upige na kina Leila, usinipige usiopige. Usinipige peke yangu, nipige mimi, pige na Leila. Unaona?
Anakwambia.
Yani kwa kweli basi vituko fujo yani. Kwanza ni hela zangu mimi hizo, mimi nilikupatia hela zangu hizo. Alafu unaenda kununua samaki unaficha.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni vituko. Basi ukiongea sana, basi kama ni hivyo niambie umetoa shilingi ngapi sasa samaki zako nikulipe bwana. Nikulipe. Unapenda maganji tu. Yaani unapewa hela za matumizi, wewe unafanya maganji ya samaki ili kesho tulishe samaki za viporo.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo alikuwa ni mtu safi sana kwa kweli, alikuwa safi sana. Alikuwa ni safi, mcheshi sana.
Mcheshi sana.
Yaani sana, sana tu. Unaweza kafika nyumbani.
Laila mkute na huyo.
Unaweza kafika nyumbani au ukamwambia kwamba bana, mahesabu ulikuwa umepanga yameenda vibaya. Wala tuongeze hela kidogo, tupike kitu hiki. Alikuwa sio mbishi. Anapenda penda kula wewe. Ana shida yani, atakuongeza. Mimi napenda sana pilau sana. Kwa yani chakula changu kikubwa ilikuwa ni pilau mimi, sana pilau.
Okay.
Unaona, naweza kabisa tu si bwana, mimi sitaki kula ugali, mimi sitaki kula ubwabwa, nataka pilau. Pilau, ana shida baba ila. Ana shida, atakuongeza hela. Pika pilau unataka hiyo. Na sio pilau tu, nataka na nini kingine? Nataka na juisi. Basi saga juisi, nakuja na matunda, atakuja na matunda, atakuja na nini, atakuja na mapipi. Yani basi tu ni wale ni furahi. Unaona? Basi alikuwa hivyo yani. Alikuwa sio mtu kupewa kitu mpaka umuombe sana. Yani yeye tu akienda mjini akirudi mama Leila nikuletee nini? Hata pigi bomu tu ile pipi pigi bomu anaenda ameshika pigi bomu. Unaona? Anaweza kaona pigi bomu na mfuko yani, mfuko mzima. Anakwambia leo hapa ni fulani, ni harusi ya pipi. Kwa hiyo ni mpaka fanya nini? Mpaka msazi. Kwa hiyo ni furaha tupu imetawala sana. Alafu kingine chumbani kwangu mimi kulikuwa na taa moja ina nani ina yani ilikuwa ina mianga na vita taa zile zenye mwanga mwingi unazijua zile.
Za mwanga kubadilisha badilisha.
Basi mimi sipendi mwanga. Mimi napenda giza sana. Ikifika saa usingizi nazima taa nalala. Lakini yeye alienda kanunua taa ile. Nikamuuliza sasa hii taa yote hii kubwa hii ya nini? Akaniuliza hii taa inamaanisha upendo bwana. Inawaka waka vizuri.
Zile za kubadilisha badilisha rangi.
Niwe na kuona sasa unaagiza nitakuonaje? Basi usumbufu yani, mimi nikiosha yanazima. Mimi nikiosha yanazima. Yeye akiosha mimi nazima. Itafika saa 7 watu jalala. Yeye akiosha taa mimi nazima. Hivyo hivyo basi usumbufu tu kifupi. Yani kifupi ni fujo.
Unaona? Mimi sipendi shuka, yeye anapenda shuka. Basi mimi nikiwa natoa, yani maisha, yani basi vituko tu. Utakuta watoto wanacheka mbavu mpaka wanavunjika mbavu kucheka. Akinikera mimi nitalia. Nikilia na anakaa chini anaanza kulia. Machozi kweli yanatoka. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni yani basi tu yani. Kifupi full burudani. Unaona? Kwa hiyo yani hapana. Yani namkumbuka sana kwa vitu vingi sana sana tu. Namna alivyokuwa ananijali, ananipenda na kunithamini. Namkumbuka sana. Na hata yeye pia alikuwa ananiambia, kumwambia we usifanye hivi, unajua unaharibu sana hela wewe. Anakwambia mimi nakupenda, alafu nawapenda watoto wangu sana. Leo napumua hapa, niache nifanye ninapofanya mimi. Maana kesho nikiwa sipo, mtoto wangu utaishi maisha magumu, utateseka. Mimi siwezi kuwapimia watoto wangu. Siwezi kuwapimia. Natafuta kwa ajili yao. Natafuta kwa ajili yako wewe ili ufurahi. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani. Anaweza kumka asubuhi ukapiga watoto waenda shule, anakwambia usile nyumbani, tayari ishakuwekea kwenye supu mjini. Yani basi tu ni male nilikuwa naishi mazingira yale, watu walikuwa wanashangaa. Yani mpaka mtu anakufuata anakuambia hivi, mama Leila. Yani natamani wewe mume wako angekuwa mume wangu mimi. Yani natamani hivyo yani. Au wewe ni mchawi nini ulimwangia na ni jamani, hapana sijafanya hivyo mimi. Basi tu bwana yeye ananipenda. Najikuta unapika hapo atakapo hapo. Kabisa. Umtume vitunguu. Unaambia sasa kwa nini unanikalia hapa? Maana ananizibia sasa, unajua ananizibia tena anapiga uongo kidogo. Lakini atakapo hapo, kwa nini unafanya hivi? Anataka tutume vitunguu, nikule vikaroti nini? Hivyo anafanya. Tena ikibidi anafanya na mfano, atakuna kuna nini hivyo basi.
Sijui hata kwa nini yani mimi naamini Baba Leila kama angepata nafasi ya kurudisha siku nyuma, najua wewe ndio ungekuwa mke wake peke yake.
Siwezi kulizungumzia hilo sana. Unajua moyo wa mtu ni kichaka. Ila mimi tabia yangu huwa napenda kumfanya mtu ajisikie vizuri. Ndio tabia yangu. Huwa nahakikisha mtu anapata amani. Kwa hiyo ndio maana nawekezaga hivyo kwa watu. Unaona, hata kama sio mtu tu sio nini, yani mtu tu basi. Anaweza kaani ananikumbuka kwa vitu vyangu, kwa maisha yangu, jinsi nilivyo, kwa sababu huwa mimi najali pia kama vile alivyokuwa yeye. Nilikuwa namjali sana mume wangu. Sana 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 tu yani, sana. Nitahakikisha nimemtegea maji ya kuoga safi tena ya moto vizuri. Nitahakikisha nimemchambulia nguo kuvaa na nini. Yaani nguo zake nani, hapendi nguo chafu chafu, hapendi nguo yani zijapigwa pasi, hapendi. Anapenda vitu visafi. Chumba chake anapenda kiwe kisafi. Unaona? Yaani ndio hivyo basi. Nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazingatia. Sio mpaka nigombeze, yaani nazingatia. Alafu mtu alikuwa anapenda ni vyakula kama vile supu supu, alikuwa anapenda sana supu ya sana. Kwa hiyo ukitaka ili yani umkonge moyo, yani muelewane vizuri. Yaani wewe hata kama umemkera, andaa supu yako safi. Pika vizuri kabisa. Unaona supu hata ndizi nini, akifika msamaha unapita vizuri. Mpaka supu mpaka muongee. Yaani ile bakuli tumebeba bakuli, basi nisamee bwana, nimekosea na nini lakini nimekuletea nani? Ya harufu tu chakula kile. Na mwenyewe anacheka, mwenyewe anafurahi. Unaona wewe ndio unaishi hivyo sisi. Yeye pia akinikera na yeye anatafuta sample ile mimi nafanya nini? Naipenda. Unaona? Mimi napenda vilemba sana. Napenda urembo sana. Kwa hiyo hata kuja na urembo nini, yani si mimi napenda urembo, yani si macho hayavitazama. Urembo utafanya nicheke. Basi nifurahi na tawala vicheko nini, maisha yanaendelea. Ilikuwa hivyo kwa kweli. Kwa hiyo maisha hayo nayamisi sana. Sana tu kwa kweli. Kwa hiyo alikuwa anaweza kukaa kwangu hata mpaka saa 7 usiku ndo akatoka. Anakwambia nakubembeleza ulale, nakubembeleza usinzie. Kwa hiyo hivyo tu yani, nitabembelezwa mpaka utalala. Na mimi pia nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Tena sana kwa kiumwa yani. Unaona, nilikuwa namjali sana, nambembeleza nini? Na mpaka anasinzia, na mpaka hata miguuni kwangu nambembeleza, nambembeleza, namwimbia wimbo wimbo nini. Anafurahi sana, namlisha chakula. Haumwi, namlisha tu basi, upendo. Nikijua kama vile nimekosea, nimemharibu, nimeharibu mazingira hapo ni mchafu wa hewa, basi nitaandaa mazingira tena namuosha. Nitaika maji bafuni, nika kigoda. Na kwamba namfusi. Takubali anaoga, namuosha. Yaani basi kifupi mazingira kama hayo hapo. Kwa hiyo sitapata nyumba kama hiyo tena. Sidhani kama nitapata nyumba kama hiyo. Unajua nyumba ni maridhiano baina ya mtu na mtu. Kama mkiridhiana kweli, basi nyumba inakuwa nzuri sana. Inakuwa nzuri sana. Huwezi ukapata mawazo mabaya kwamba nifanye hivi au niende hivi. Kwa sababu pale unapata kila kitu. Kila kitu. Mimi nilikuwa naweza nikakaa tu nikamtengenezea kucha zake vizuri, namkatia vizuri nini, Hivyo yani za miguuni, yani tumekaa tunapiga story na nini, namtengenezea kucha vizuri nini. Basi anajisikia raha kweli yani, anajisikia amani. Unaweza kupiga hata simu, kuna kazi huku, anaambia ni gari mbovu. Gari mbovu, gari mbovu utakuja kesho. Unaona? Basi hivyo tu yani. Unaona? Ndio tunaishi hivyo sisi sana tu. Lazima nikitoka ni misi. Ndani nikienda kwetu siku mbili tu yani inakuwa kama vile mwaka. Nataka nifuata. Ngomba rudi. Ah, mimi siwezi kupeleka peke yangu, siwezi. Siwezi. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Na yeye akisafiri pia mimi namisi sana. Siwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo ilikuwa ipo hivyo yani. Yani nikisinzia chumba kinakuwa kikubwa. Chumba kinakuwa kipana. Sana tu kwa kweli.
Na ilikuwa ipite siku bila kuja nyumbani.
Haipiti siku yani, haipiti siku kabisa. Hata kama ikipita siku simu kama zote. Yani baba alikuwa anapiga simu hata paka unakereka mara 70.
Pointi zake inakuwa ni nini?
Pointi zake nini? Basi tu yani basi tu fujo. Basi tu fujo kwa wapi? Niko mjini, unafanya nini mpumbavu wewe? Mke wa mtu mjini nini nini? Basi tu yani. Unaona? Mimi naye na focus kama hivyo hapo basi na kwa malumbano, matokeo ni kucheka, mambo yanaishia hivyo. Unaona? Njoo hapa niko sehemu fulani. Wapi? Nikupeleke tena kwenye mawe. Kwenye mawe tena. Sasa yuko wale wanashangaa wale watu wanasema huyu mwanamke atakuwa huyo dereva huyu mpakia mawe.
Yaani mnaenda kubeba mzigo. Unakopo pembeni pale. Bana.
Unaona? Kwa hiyo nilifanikiwa kujua sehemu nyingi.
Okay.
Wanakuwa Mola msijui, sijui makokoto hayo, sijui manini, yani kote nilikuwa najua mimi. Nisema.
Na uko pale pembeni pale.
Yaani kote kote kote.
Chuma inatembea, wewe uko hapo.
Ndio. Ikiharibika hapo tunasubiri tutengeneze, tuendelee na safari. Kwa hiyo ndio iko maisha yetu sisi kweli. Safi sana.
Nasema.
Yani kwa yani ni full kufurahi tu. Hakuna siku kasirika silika sana. Yani hasira zilikuwa ni chache. Yani huzuni iko tu ni mchache kuliko furaha. Furaha ilikuwa ni nyingi sana. Ilikuwa ni nyingi sana.
Na jamani, jina lake Baba Leila anaitwa Nuru. Kwa hiyo hata haya anayotusimulia ilikuwa ni nuru ndani ya familia. Tuwape watoto wetu majina mazuri yenye sifa nzuri, ili zile sifa za jina zije ziwazunguke kwenye maisha yao. Mimi naitwa Zahir. Zahiri ni mtu muwazi, mkweli na nini. Google kwenye jina la Zahiri utaona mtu mwenye sifa nzuri, by the way, yani sifa ambazo zinamfanya mtu muwazi, mtu mkweli, mtu mwenye huruma sana, mtu mwenye vitu vingi sana ambavyo kiuhalisia ndo ninavyoviishi mpaka hivi sasa. Ushaona eh? Baba Leila alikuwa anaitwa Nuru. Huyu mama Leila yule ndo mume wake wa kwanza na wa mwisho mpaka hapo unapomuona. Yaani yule alimchukua huyu akiwa na miaka 16. Sawa eh? Akiwa binti mdogo kabisa, hajitambui, hajui chochote, hajui nini maana ya mapenzi, hajui nini maana ya mahusiano, hajui nini maana ya mimba, hajui nini maana ya hatari na kila kitu. Amekuja kujua au amekulia mikononi kwa jamaa. So maisha yake yote ameyamaliza kwa huyo jamaa, na mpaka sasa hivi toka amefariki mpaka sasa hivi umepita miezi 7 6.
Miezi 6 na nusu.
Miezi 6 na nusu. Umeona eh? Hajawahi kumchiti bwana wake, yani mume wake. Hajawahi kuwa na mtu mwingine yoyote, hajawahi kufanya chochote isipokuwa ndo yule yule mume wake, ndo toka alivyofariki yukogo mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana ukifuatilia hapa katikati unakuja kugundua kwamba huyu ana hali fulani hivi ya upweke, ni kama mtu ambaye amekata tamaa kwamba mimi nitakuja kuishi kweli maisha kama yale. So ndo maana mimi nikataka kujua huyu anafikiria kitu gani, ameishi maisha gani na mume wake ambaye anamfanya akipewa nafasi ya kumzungumzia mume wake huyu anaweza akamaliza siku nzima na asimalize. Yaani hapa nikisema nirudishe mic alafu aendelee kutoa sifa za mume wake, tutakesha. Tutakesha. Kiufupi tu jamaa alikuwa yuko smart sana. Natamani kuwa kama yeye. Yaani nimejifunza kama mwanaume kwamba kumbe kuna uwezekano mtu akinuna hata kama kosa ilikuwa ni la kwake, lakini kuna namna fulani hivi unaifanya. Angalia baba yule alikuwa anavaa hadi madera kumfurahisha tu mke wake. Alikuwa anavaa hadi nani nini za kichwani viremba kumfurahisha mke wake, anavaa viatu vya kike vya mke wake. Basi tu anajipitisha mbele tu ili mradi tu iwe hivyo. Ushaona? Kwa hiyo alikuwa anafanya kitu kizuri, na neno kubwa ambalo mimi nimelisikia hapa ni kwamba anasema kwa sasa hivi sitaki kuwapimia watoto wangu kwa sababu ni kifo watateseka sana. Hicho kitu kinginewe pia. Turudi kwako. Kwa nini unapenda kurudia kauli ya kusema kwamba sijui kama atakuja kumpata mtu kama Baba Leila? Una mpango wa kuja kuolewa tena?
Kwa sababu upendo ni kitu, yani upendo sijui nikwambieje tu upendo. Yani unajua moyo mtu huwezi kupenda mara mbili.
Alafu upendo uko hivi. Yaani huwezi upendo
Moyo haupendi mara mbili?
Upendo upo hivi kwa uelewa wangu mimi mfupi. Upendo unavutana. Unaelewa eh? Yaani utajua mtu anakupenda kwa matendo yake na tabia zake. Unavutana. Yaani hiyo ni mara chache kutokea mtu na mtu wakagunduana kwamba wanapendana. Hiyo ni mara chache sana. Mara nyingi unakuta mtu anampenda mtu ila mtu hampendi au hajui. Kwa hiyo namchukua huyu mtu mpaka amwambie kwamba mimi nakufanya nini? Nakupenda. Sasa hiyo ni changamoto sana. Unaweza ukampenda kweli ila yeye akawa hakupendi. Basi kwa sababu umempenda itabidi akubali tu kwa maslahi binafsi au vipi? Unaelewa? Au kwa matumizi tu basi. Lakini kumbe unampenda kweli, wewe haumpendi kwamba matumizi au maslahi binafsi, yaani moyo wako umeridhia kuwa naye. Alafu kwangu mimi kwa kweli mimi sijui kudanganya. Yaani nikwambie nakupenda sijui nini, alafu uongo mimi siwezi, sijui. Kwa hiyo ndio maana inaniumiza sana, yaani inaniutesa. Kwa sababu mimi yani mimi sikukulia mazingira yale ya kutongozana tongozana nini, hayo sikukulia. Na mimi nimekutana na Baba Leila moja kwa moja na mimba ya mwanangu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hizo mambo za njia za chochoroni mimi sijui. Kwa hiyo ikitokea nikasema kwamba nakupenda, basi nakupenda kweli, sio ya kudanganya. Na ikitokea ukaniambia nakupenda, kama sikupendi nitakataa, mimi sikupendi, kwa sababu mimi sipendi kumchiti mtu. Sipendi.
So swali langu hujajibu, una mpango wa kuja kuolewa tena?
Kuhusu hilo siwezi kulizungumzia. Kwa sababu gani? Kwa sababu siwezi jua Mungu ananiandikia nini, ila kwa kweli tu kifupi, yani sijui kama nitakuja kupata mwanaume kama Baba Leila. Sijui.
Maana yake kwamba unatamani kuja kuolewa lakini haujui kama utampata mwanaume kama Baba Jibu kwanza swali.
Sioni kama, maana pia maisha.
Mbona unarukaruka? Kwa maana hiyo ni kwamba unatamani kuja kuolewa lakini hauna uhakika kama utampata mtu kama Baba Leila.
La, nikufafanulie kidogo. Yaani iko hivi, maisha ya upweke sometimes inanitesa. Sawa? Maana itafikia sehemu sasa mawazo yataisha, nitakuwa free. Lakini maisha ya upweke yananitesa sana kwa sababu mimi bado mtoto mdogo sijakuwa. Lakini sasa wazo inakuja moja. Sio si huyo mwanaume atakuja mbele ya macho yangu yo, atakuwa na mtizamo gani? Yaani matendo yake na tabia zake, yani atanichukulia vipi mimi yani? Maana mimi baba yale alinichukulia, yani alinichukulia ni zaidi ya nini? Yani zaidi ya mke. Elewa? Yani tulikuwa tunaishi kama vile si mtu na mwanae.
Mtu na rafiki yake.
Mtu na rafiki yake, labda niseme hivyo yani. Maana mwanae pia unaweza kumuogopa mama yako, unamuogopa babako, unamuogopa. Mtu na rafiki yake. Kwa hiyo tunaishi hivyo sisi. Yaani akiniona sieleweki, yani anatumia muda wake mwingi yani kutaka kujua nina shida gani, nini kinanisumbua. Unaelewa? Na mimi pia alikuwa nikiona sieleweki, anaweza kukata akakasa au si nini, lakini mimi nitakuwa na busara, nitashuka. Yani nitakuwa mpole, nitatamani, nitamuelewesha taratibu mpaka aniambie nini kinamsumbua. Unaona, hii kwa tunaishi hivyo sisi.
Wapo pia watu wa hivyo.
Sasa sijui kama vile nitakuja kupata mtu ambaye atanitambua mimi ni nani, ninataka nini, kwa wakati gani. Unaona? Kwa hiyo hilo swala ni gumu kwa kweli. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana. Ila kama ikitokea Mwenyezi Mungu akamshusha akamteremsha kwa mara ya pili, sitomuita mume mwingine, nitamuita Baba Leila tu basi. Nitamuita hivyo Baba Leila. Maana ndio mtu alikuwa ananifanya napata furaha, napata amani, najisikia niko duniani.
Na ndio hiyo sababu inakupa upweke mpaka sasa hivi.
Yaani nakuwa mpweke sana. Maana nikifumba macho tu hivi, yaani na ajabu sana, kitu kinachonitesa sana. Ni huwa nikisikia mtu anasema mtu akifa kama unampenda atakuwa anakusumbua kwenye ndoto nini na nini na nini hivyo yani. Lakini mimi alipofariki mwanaume nilikuwa natamani basi hata niote anakuja nini yani hivyo. Lakini sioti. Yaani aliondoka moja kwa moja. Yaani zile kumbukumbu alivyokuwa matendo yale matani, kutaniana, kupigana nini ile vituko vituko vile haviji tena. Yaani ile sura ya Baba Leila inakuwa ina Yaani sioni kabisa, hata kihisia haiji.
Hauioni kabisa.
Unaona mpaka nifikirie sana.
Yaani uanze kuivuta alikuwaje anafanana nini?
Yani ivute sana, alikuwa hivi, alikuwa hivi ndio inani. Lakini ile hapana kwa kweli, yani inanitesa sana.
Hiyo sijui inakuwa kwa nini.
Mimi hapo nashindwa kuelewa kwa kweli ni kwa nini.
Lakini kuna wengine ambao alifariki, unawajua ndugu zako, unawaona sura zao.
Yani baba alifariki, shangazi yangu alinisumbua sana. Shangazi yangu alinisumbua sana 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 sana. Na ndio huyo mtoto wa mwisho ambaye anafanana na shangazi yangu marehemu.
Yupi?
Anafanana hadi rangi mweusi ti.
Huyo mtoto wako wa kiume?
Wa kiume huyo wa mwisho.
Okay. Kwa hiyo kachukua kwa shangazi.
Huyo. Kachukua shangazi yangu mimi. Yaani shangazi yangu wa tatu kuzaliwa tumboni kwa bibi yangu alikuwa mweusi sana. Alafu na baba yangu mdogo wa mwisho pia ni mweusi sana. Kwa hiyo ndio hivyo wawili wale weusi. Kwa hiyo ndio huyu mtoto wangu pia karithi huko.
Oh.
Lakini kwa baba ila pia walio rangi nyeusi wapo wengi sana. Yaani wadogo zake ni weusi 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 weusi.
Okay.
Unaona yeye.
Watu wasiyejua kabila lako. Hivi nyie kabila gani?
Yaani mimi kabila yangu mimi ni mtu wa Kenya. Mimi ni Mjaluo. Mjaluo Kenya huko ndani kabisa. Ila kwa sababu ya mazingira na nini, mimi nimejikuta nimezaliwa mjini hapo hapo wilayani, nimekulia hapo, nimesoma hapo, basi mpaka hivyo majaliwa Mwenyezi Mungu kaolewa hapo mpaka leo ndio kutoka kuja huku. Kwa hiyo Kenya sijui silali, sijui chochote.
Mimi najua kuna Wajaluo wa Tanzania na Wajaluo wa Kenya.
Hapo mimi sijui.
Sasa wewe ni Mjaluo wa Tanzania, si ndio?
Nafikiri maana bibi yangu ni Maragoli, bibi yangu mzababa Maragoli.
Maragoli maana yake
Maragoli mimi sijui, nasikia hivyo namba.
ni kabila ama nini?
Ni kabila, sijui kabila, sijui ni mji, sijui ni kijiji. Alafu babu mzababa ni Masai wa ndani Kenya kabisa kule.
Ah. Kwa kumbe wewe mix na Wamasai.
Nafikiri mix na Masai, nafikiri kitu kama hicho. Lakini
So na wote kwa ujumla familia yenu nzima ndio hivyo hivyo.
kwa familia, yani sisi kwa kweli kwetu ukiwaona wengi, wapo wengi sana. Ndugu wapo, so wengi sana lakini tupo wengi wajukuu. Yaani sura zetu sisi tofauti kabisa na za Kijaluo. Tofauti kutoka kwa mfano mimi hivi, kipindi bado maisha yangu mazuri, sura yangu iko safi. Hakuna mtu nikwambia mimi Mjaluo nakubali. Anakataa.
Kwa nini?
Wengi wanaita mimi Mchaga, wengine wanaita Mnyaturu kwa sababu ya uongeaji wangu wenyewe. Wanasema naongea haraka haraka. Mimi Mnyaturu.
Kwa nini Wanyaturu wanaongea haraka haraka?
Sijui.
Mbona Wanyaturu wanaongea taratibu sana?
Sijui sasa wanaongea taratibu tu gani, yani yenyewe ni kabila gani ile wanaongea haraka haraka, sio Masai, sio kabila gani.
Watu wanaongea haraka haraka.
Basi hivyo tu yani. Lakini mimi sio Mjaluo, sio mkabila hiyo, mimi Mjaluo.
Wewe, hem tulia.
Yaani uhalisia wangu mimi jamani.
Hivi akatoka kana shida gani hapa? Hem tulia. Yaani aka katoto ni mradi tu basi kalie tu kanajisikia raha sana. Mwache bwana mama.
Unaona basi. Ndio hivyo tu kwa kweli.
Ase.
Mimi Mjaluo, baba yangu mzababa ni Mjaluo na mama yangu ni Mzinza.
No. Sawa, mimi naamini watu wamejifunza, wamefurahi, wameenjoy kuona kile ambacho umekizungumza, si ndio eh? Kwenye kufungia fungia, mimi nataka niongee na watu hapa, lakini pia nitakuachia na watu waongea kwa dakika moja mbili. Mtazamaji, tulikuwa tunajaribu kugusia haya ili mradi tu mjue historia baadhi za ndugu yetu huyu na mapito aliyopitia mpaka leo hii amemfanya kuwa hapa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tunawashukuru nyote mlioshiriki kwa pamoja kuhakikisha mnatupatia kila kitu na muendelee kujitolea kwa sababu bado hatuna pesa nyingi sana. Kwani sasa hivi pesa tunayo shilingi ngapi?
Saizi hapa na 2,950,000.
Okay. Kwa milioni 3 kasoro 50,000.
Sorry, 50.
Haya jamani, challenge yangu leo hii, weka 50,000 hiyo timie milioni 3. Weka sasa hivi, namba iko katikati hapo. Tupie hiyo pesa tutimize milioni 3. Si ndio? Lakini pia kitu kinginewe ndugu zangu, tuliokuwa tumeongea kuhusiana na kiwanja. Nataka kiwanja nimjengee ndugu yangu huyu. Nataka hapa atoke akatulie kwake na familia yake. Nimejua pia vitu ambavyo anavijua. Anajua masuala ya misosi, kupika pika, kupendezesha vyakula, lakini pia anajua masuala ya kushona na kila kitu na kusuka. Hivyo vyote ni dili hapa mjini. Ukiwa na saluni utapiga hela, ukiwa na hoteli ya kuuza chakula utapiga hela, ukiwa na nini kinginewe, vyote kwa hiyo ni pesa tupo. Kwa hiyo tuweke pesa. Tuna safari ndefu sana kuhakikisha ndugu yetu huyu anapata kila kitu na mambo mengine yaendelee kama kawaida. Wekeni pesa. Sasa hivi tuko kwenye milioni 3 kasoro 50,000. Nataka tukeze mtu mmoja itupie hiyo 50,000 hapo, mambo yakae vizuri. Na mimi huku wanaonicheki nachopata chochote na nanunua vitu naleta hapa kama kawaida. Mara ya kwanza nilipewa pesa nikanunua vyakula vyote. Mara ya pili nimepewa pesa hii hapa, nimenunua godoro, nimenunua jiko la gesi na Mpishi wetu sisi ni Aisha, yuko hapa anapika. Umeona bana, amepika chakula chake vizuri kabisa, kapika kuku kidogo, mboga za majani, pamependeza ndani, hakuna shida aina yoyote. Weka mchango, weka pesa hapo tuweze kufanya juu chini kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Lakini pia kwa yule ambaye atakuwa tayari kutupatia kiwanja, tafadhali tunaomba, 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 tunaomba tupatie hata 20 kwa 20 miguu, hamna shida. Sisi tutajenga nyumba popote ambapo unaona ni sahihi sisi tuweze kujenga nyumba, basi tufanyie mchakato tuweze kujenga nyumba. Kwa mtu yeyote mkazi wa hapa Dar es Salaam, fanya jambo, tupatie kiwanja ili mradi mambo yakae vizuri. Sisi tunaenda kujenga popote, iwe Chanika, iwe Mbondole, iwe Kivule, iwe Msongola, iwe Mbagala, iwe sijui wapi, popote sisi tunajenga, hakuna shida yoyote. Tuchangieni, wekeni kila kitu hapo. Lakini pia tunawashukuru kama vile mama yangu ambaye ametumia mzigo kutokea Zanzibar nguo, ameutuma toka jana, maskini ya Mungu, mpaka leo hii sijaenda. Nategemea kuenda kesho, kama sio kesho Jumapili, kama ofisi zitakuwa zimefungwa basi Jumatatu niende, lakini nitapiga simu kuhakikisha kama ofisi ziko wazi asubuhi nikachukue mzigo wa nguo. Nakushukuru sana mama yangu, nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini pia nakushukuru dada yangu ambaye umeniagiza nikachukue nguo za ndugu yangu Kariakoo, na nitampeleka mwenyewe akawachagulia watoto wake na nguo zije hapa. Jamani, maduka mnapata ofa bure kabisa ya kutangaziwa duka lenu lilipo na kila kitu. Nyie mnachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, nije na timu yangu, wavalisheni, wapendezesheni, wabebe kila kitu wanachokihitaji. Wakirudi nyumbani, sisi tunapiga promo pale dukani. Ehe, watu wanalijua duka lako, wanafahamu lilipo na kila kitu kinakaa sawa. So nipigie biashara yoyote, unauza mchele, unauza chochote, nipigie simu niambie nije nao, nitakuja hapo, nitarekodi video, nitaonyesha na eneo lako la biashara, watu watalijua, alafu watakuja hapo. Lakini pia na wewe utaonekana ukilizungumzia pia na duka lako ambalo umetudhamini kwa siku hii ya leo kuweza kutupatia chochote kitu kutoka kwa ndugu zetu. Tucheki hapo, mpigie simu ndugu yangu, mchangie chochote, hivyo maisha yaendelee. Una neno lolote unaweza kuliongea kwa watazamaji?
Neno langu la mwisho, sina maneno mengi sana, ila tu na neno dogo. Nawashukuru watu wote wale waliojitolea kwa ajili ya kunisaidia. Akiwemo wewe mwenyewe umejitolea sana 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 kuja kwangu hapa, unaharibu mafuta yako kutoka huko hadi hapa, nenda rudi kila siku na nini, akili unatumia akili nyingi sana ya kusababisha watu wanisaidie mimi. Kwa kweli nakushukuru sana, pia nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye baraka tele. Pili, namshukuru mtu huyu aliyejitolea kuleta hili godoro hapa na nini na hilo jiko la gesi, pia namshukuru sana. Huyu mama yangu pia mwingine simsahau, watoto wangu wafanye shopping kubwa sana. Watu pia wanaojitolea kunitolea michango, naipokea michango mingi sana hapa. Kwa kweli nashukuru sana, nawashukuru sana. Yaani nawashukuru mpaka sielewi tena nawashukuru vipi. Yaani sielewi mpaka nawashukuru vipi. Nawashukuru sana sana sana. Lakini nachokisema tu kitu kimoja. Mwenyezi Mungu azidi kutufikisha tufike pale tunapotaka. Niamini kama mlivyoniamini, mimi pia nitatengeneza imani, nitaijenga imani yangu. Endapo sijui nakaa vipi hapa, kwa sababu bado tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri kama mwandishi alivyosema. Mwisho wa siku sijui itakuwa nini, ila itakavyokuwa mimi nawaahidi nitailinda mtakayoniamini na kunikabidhi. Nitailinda na nitakiendeleza pale mtakapokuwa mmekiachia nyinyi. Nguvu zenu zisiende bure, kiko sehemu salama sahihi kabisa. Nipeni fursa, nitafanya vitu vizuri na vikubwa zaidi. Msivunjike mioyo. Karibuni sana jamani, atakayejisikia kuniona, kunisalimia kwa ukaribu kwangu sio mbali, Gongo la Mboto karibu hapa. Mimi na watoto wangu hapa na mdogo wangu Aisha. Karibuni sana jamani. Kwanza naomba nimshukuru huyu mhusika wa hili duka Mariam, ni dada Mariam. Asante sana kwa kweli, nimefurahi kwa kitu ulichokifanya kwa watoto wangu, wamependeza kama ulivyoagiza. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri. Yangu ni hayo tu jamani. Watanzania jamani, watazamaji pia mnatizama kama tuko hapa, tumependeza kwa kweli, kila mtu ameenjoy, amefurahi. Tunashukuru sana. Naanza mwanangu wa kwanza Leila akapata gauni, amefurahi, na Hasani pia akapata shati, suruali na viatu pia.
Smela pia amepata gauni pamoja na viatu. Azuri pia amepata suruali, shati pamoja na viatu. Sani nani Sala Salam pia amepata shati, suruali pamoja na viatu. Na mtoto mmoja anaitwa Riadi pia kapata suruali, shati pamoja na viatu. Mimi pia nimependeza pia, naona nilivyo hapa. Nipendeza sana jamani. Namshukuru pia na mhudumu wetu huyu, yuko vizuri sana. Mungu muongeze hata mshahara jamani ikibidi.
Karibuni sana, duka lipo Tabata Bima, karibu na ukumbi wa Mwigo. Vitu original kabisa kutoka Uingereza, mnakaribishwa wote.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.